Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, kwa mara nyingine tena tunasema tuko hadhiri. Bwana leo niko na mwamba Sheikh Muhammad Hussein Ndoro kutoka katika ardhi ya Masawi. Bwana Sheikh Muhammad Hussein Ndoro, karibu sana Babu Salaam Online TV. Na ikiwa leo ni ukingoni wa Shaaban, tunakwenda katika kipindi cha Ramadhan. Mada yangu leo ambayo itakuwa hadhiri na hasa kuhusiana na kauli tata ambazo zinazoendelea hasa inapofika kazi kama hii, hasa tunapoingia katika Ramadhani ama tunakwenda katika Eid al-Adha. Hizi sehemu mbili hizi. Kuna mara nyingi kuna kauli ambazo ni kauli tata kusema bwana mwezi wa BAKWATA. Hili neno kidogo hebu tufafanulie kwamba kuna mwezi wa BAKWATA. Maana yake hapa utupe ilmu kidogo. Wengine wanasema sisi hatufuati mwezi wa BAKWATA. Hebu kidogo kwa ufafanuzi wako na ilmu uliobarikiwa, tueleze na wale ambao wote ambao wanakutazama, hasa kujikita katika mwandamo wa mwezi wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza namna gani? Tafadhali.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Alhamdulillah, mwalimu umeniuliza masala mazuri, tunakwenda katika kupokea mwezi wa Ramadhani.
Naam. Naam.
Na hizo lugha ambazo zinatumika pia mimi mwenyewe huwa nazisikia kweli kwamba nyinyi mnasubiri mwezi wa BAKWATA. Lugha ya kusema kwamba mnasubiri mwezi, hakuna mwezi wa BAKWATA.
Wa BAKWATA. Allahu Akbar.
Na BAKWATA ni Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Sasa tunapoambiwa tunasubiri mwezi wa BAKWATA, maana yake tunasubiri mwezi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, halina mwezi wake. Uislamu umeingia Tanzania miaka mingi sana, na watu washaanza kufunga zamani kabla BAKWATA haijaanzishwa.
Tayib.
Kwa historia ya BAKWATA imeanzishwa 1968. 68 juzi hapo.
Tayib.
Lakini Uislamu ulikuweko na watu wanafunga.
Allah.
Lugha nzuri. Sisi hatufungi na mwezi unaoonekana mbali na Tanzania, miji ya mbali. Na msimamo huu ambao tuko nao sisi ni msimamo aliotuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa uelewa wa maswahaba na kwa namna walivyotunukulia ulama ul hadith.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mimi nitautoa msimamo ambao tuko nao, na ndio viongozi pengine wa Tanzania sasa bado wameshikilia msimamo huo. Ni msimamo sahihi kutoka kwa mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Nitatumia vitabu viwili.
Naam, Allahu Akbar.
Viwili ndio nitatumia mimi. Al-Imam Muslim ni moja katika wanachuoni wa ilmu al-hadith, na hadithi aliyoandika ya 1087 ndio msimamo unaotumika Tanzania, ambao wenzetu sasa wanatuita kwamba mwezi wa BAKWATA.
Tayib. Okay. Kwa hiyo nataka kuniambia Sheikh hapa kwamba msimamo uliotumika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa maswahaba, kwa maana hiyo viongozi wetu wa dini ambao ndio chombo hichi cha BAKWATA, wao wametumia msimamo ule ule wa maswahaba.
Ni msimamo ule ule wa maswahaba, na ni hadithi ambazo wameandika ulama ul hadithi wanaotegemewa katika ilmu al hadithi.
Tayib.
Na ndio nikaitaja hadithi ya 1087 katika Sahihi Muslim, lakini hata al-Imam Abu Daudi ameiandika katika hadithi ya 2332.
Tayib.
Mara nyingi nikitaja hadithi ili vijana wanaoingizwa kwenye hii mihemko waende wakaone kwenye hivyo vitabu.
Subhanallah.
Hadithi ya Kuraibu ni hadithi mashuhuri ambao ndio Waislamu wa Tanzania wanatumia, lakini sio mwezi wa BAKWATA.
Tayib.
Kipindi cha mwanachuoni mkubwa sana katika wanachuoni wa kiswahaba, na hakuna mtu anaweza kumbeza huyo Abdullah ibn Abbas, hibrul umma wa bahruha wa tarjumanul Quran.
Ni nani mwamba huyu? Allah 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 Allah.
Huyu bwana ukisoma katika mukathirina bil hadithi, lakini katika watu waliotoa fatwa nyingi katika maswahaba, unakwenda kumkuta nambari moja katika waliotoa fatwa nyingi za dini zinazotumika duniani, utaenda kumkuta Abdullah ibn Abbas.
Tayib. Allahu akbar. Ya salam.
Mwanaume huyu ametoa wanafunzi wengi sana. Mmoja katika wanafunzi wake ni Kuraibu ibn Abi Muslim Abu Rishdin aliyefariki mwaka 98 Hijiria.
Allahu akbar.
Chuma hiki kimesoma kwake. Tarehe zinaonyesha katika hadithi ambayo ameiandika Imam Muslim, Kuraibu huyu ametoka Madina, ametumwa na Ummul Fadl. Hadithi ni mashuhuri na watu watakwenda kuiona na imesemwa sana. Niwapongeze walimu kwanza walioieleza na kuisimulia sana hadithi hii. Mimi naieleza kwa sababu ni hadithi mashuhuri. Kuraibu anatumwa na Ummul Fadl, mama yake Abdullah ibn Abbas.
Mashaallah.
Lubaba al-Kubra, Lubabatul Kubra bint al-Harith ibn Hazni ni mke wa Abbas ibn Abdul Muttalib.
Ya salam. Ya Allah.
Huyu anamtuma Quraib ambaye ni kijana wa mtoto wake kwenda Syria. Kule Syria alikuweko sahaba mkubwa sana Muawiya ibn Abi Sufyan. Quraib anasimulia kwamba nimekwenda kule nikamaliza haja zake, mwezi ukaniandamia nikiwa kule Shamu, nikauona na watu wakauona na wakafunga, na ameeleza kwamba mwezi ulioniandamia kule Lailatul Jumaa, usiku wa Ijumaa.
Allah, tayib.
Usiku wa Nikamaliza haja zangu nikarudi Madina akhiri shahri, manake anaingia Madina ikiwa yeye sasa ni 30 kwa hesabu ya kule alikotoka.
Ijumaa.
Kwa hesabu ya Madina ni 29.
Tayib.
Anasimulia Quraib. Na Quraib huyu anayesimuliwa, unajua watu vijana wa sasa kuna wakati mimi nasema ni kama kuwakosea adabu mashekhe. Manake ukituambia sisi tuwafuata mwezi wa BAKWATA, Quraibu ni wa BAKWATA? Quraibu ni mtu wa Madina miaka 98. Au Abdullah ni wa BAKWATA? Abdullah ibn Abbas ni sahaba, ameishi Madina na amesomesha wanafunzi wengi. Mmoja ni huyo Abdullah ibn Abbas anamuuliza Quraibu, mata raaitumul hilala? Quraibu, wewe unatoka Shamu, kule mwezi mliuona lini? Anasema rainahu lailatal jumaa, kule tumeuona usiku wa Ijumaa. Anta raitahu, anamuuliza swali la pili, mwenyewe umeuona? Anasema naam, nimeuona. Warau nas, na watu wameuona. Waswamu waswama Muawiya, Wakafunga, na Muawiya kama sahaba naye amefunga.
Allah.
Baada ya maelezo hayo, Abdullah ibn Abbas anatoa sheria na kumsomesha Quraib, na ndio somo limeendelea mpaka leo Watanzania tunatumia somo lile. Abdullah ibn Abbas anasema lakinna raainahu lailata sabti, lakini sisi hapa Madina tumeuona. Hakusema nimeuona peke yangu, lakinna raainahu lailata sabti, lakini sisi tumeuona usiku wa Jumamosi. Kule umeonekana usiku wa Madina umeonekana usiku wa Teb.
Ijumaa, Jumamosi.
Abdullah bin Abbas anamwambia Quraibu, fala nazalu nasumu hata nukmila 30 au narahu, sisi hatutaacha kuwa ni wenye kuendelea na kufunga mpaka tukamilisha 30 sisi hapa Madina, au tuone leo kwenye 9 wa 20. Alipotoa maelezo haya Quraibu, yani huu mushkeli uliisha wakati huo. Mushkeli wa kila miji ifunge kwa miandamo yao uliisha kipindi cha sahaba Abdullah ibn Abbas.
Kwa hiyo unataka kuniambia shekhe kwamba watu wanatakiwa watumie elimu, wasitumie mihemko.
Watu wanatumia mihemko iliyoletwa na vyombo hivi, simu. Dini ilikuweko miaka mingi kabla ya simu hizi.
Subhanallah.
Na ndiyo dini sahihi hiyo. Abdullah ibn Abbas anamwambia fala nazalu nasumu hata nukmila 30 au narao, sisi hatutaacha kuwa ni wenye kuendelea na somo, pamoja na kwamba kule ni 30, kwa hapa ulipofika ni 29. Kwa hiyo sisi tuendelee na kufunga mpaka na sisi tukamilisha 30 leo au tuone. Kwa hiyo akamuuliza mwalimu, awala taktafi biruyati Muawiya wa siyami? Hautosheki kwamba Muawiya ameona na akafunga kama wanavyotuambia jamaa zetu? Saudia si wameona na wamefunga? Hilo halitoshi. Yaani suala hili lilishajibiwa wakati wa maswahaba. Watu wanatulazimishia tu kwamba wale wameona haitoshi.
Allahu Akbar Kwamba watu wafunge.
Watu wafunge, si ushaonekana kule kama taarifa ilivyoletwa ya Sham kule tena anamtaja Muawiya sahaba, sahaba ameuona kule na akafunga. Hili halitoshi kwamba na sisi tufungue kwa kule kwa sababu ulishaonekana. Abdullah ibn Abbas anatoa huu mushkeli, yani huu mushkeli ulishaisha wakati wa sahaba Abdullah ibn Abbas. Anamwambia la, sio kwamba sitosheki kwamba Muawiya ameuona au hajauona. Hakadha amarana Rasulullah Hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume.
sallallahu alaihi wasallam.
Mtume alivyotuamrisha ni hivi, kwa maana sumu liruyati, ndio ile wanatumia hadithi. Sumu liruyatihi, liruyatihi ni vile walivyoona kule kwenye maonekano yao.
Wapo sahihi. Na sisi Madina tulivyoona usiku wa Jumamosi ndivyo Mtume alivyo, na lugha iliyotumika pale hakusema hakadha allamana rasulullah, hivi ndio aliotufundisha Mtume. Amarana, hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume.
Allah.
Somo hili linatolewa pale Madina na Abdullah ibn Abbas, ni hibrul umma wa bahruha wa tarjumanul Qur'an. Anapewa mwanafunzi wake Quraib bin Abu Muslim Abu Rishdin Maula Abdullah ibn Abbas. Somo hili akalipeleka, hadithi imepokelewa mpaka anakuja kuiandika Imam Muslim.
Allah.
Maana yake na Imam Muslim huu ndio msimamo wake. Tena ameweka pale kwenye kichwa habari, babu bayani anna likulli baladi ru'yatahum, mlango unaobainisha hakika kila miji inakuona kwao kutokana na maonekano yake.
Allah. Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesema tuko hadhiri na hapa nikiwa na mwamba Sheikh Muhammad Hussein Ndoro akizungumzia mada ambayo inasema sumu liruyati wafturu liruyati.
Liruyati.
Bwana, ndio mada iliyokuwa hadhiri hapa. Naamini unaendelea kustafidi mahala popote ulipo katika ulimwengu. Kitu kinachozungumzwa kwamba sio mwezi wa BAKWATA, kitu kinachoeleweshwa ni namna gani mwezi utaupokea ama utauona. Viongozi wa BAKWATA wao hawana makosa, wao wanatumia hadithi, wanatumia mwenendo ambao wametumia maswahaba, ndio kwa sababu ndio chombo ambacho kinachojulikana hapa Tanzania kwenye mambo ya Uislamu. Lazima wasimame kwenye idara yao kama viongozi wa dini kuhakikishia Waislamu kwamba wanafuata msimamo walioweka viongozi wa dini.
Tena sahaba huyo, na mimi niwaambie vijana hao wanaolishwa misimamo wajitahidi kuwa na nidhamu kwanza kwenye dini, kwa sababu msimamo kama nilivyoeleza sio msimamo wa BAKWATA. Abdullah ibn Abbas ni nani kwanza wakamsoma? Sahaba huyu ndiye anayekataa mwezi wa Syria, anasema Madina tumeuona.
Nani?
Tena sio peke yake, lakini raainahu, yani ni yeye pamoja na watu wa Madina, na hakuna mtu yeyote wa Madina alikwenda kupingana naye akimwambia Abdullah ibn Abbas, achana na huu msimamo bwana, kule Syria midamu wameona basi imetosha. Hakuna ripoti kwamba kuna mtu alikwenda kumbeza Abdullah ibn Abbas kwamba midamu Qurayb amekuja na habari ya Syria, hii inatosha.
Kwa hiyo Shekhe hapa kwamba unapotueleza katika mantiki ya haya mazungumzo ya Ibn Abbas kwamba wale wakule wameuona, sisi hatujauona.
Ndio
Usituletee stories za kusema na sisi tufuate kule. Kwa maana hiyo sasa, kwa haya ambayo unayozungumza, ikiwa mtu atakuwa amefunga katika mji wake na mwezi haukuonekanika, maanake wameshinda na njaa basi
Naam, kabisa, kwa msimamo wa Abdullah ibn Abbas, na huu ni msimamo wa sahaba.
msimamo Ibn Abbas.
Na aliyeandika hiyo hadithi nimeitaja, Al-Imam Muslim ni mtu anaaminika katika elimu ya hadithi, wala hakuna mtu kumbeza kwenye ulimwengu wa sasa. Ukisema Abdullah ibn Abbas au Muslim ukambeza, maana yake umeiharibu dini yote, kwa sababu kule kwa Muslim ndiko tunakochukulia masala mengi ya sheria, na yeye Muslim amechukua kwa shekhe kigogo wakati wake, anasema hadathana Yahya ibn Abi Yahya, Yahya ibn Abi Yahya Tamimi, Sheikh Khurasana.
Subhanallah. Allah. Ni nani mwamba huyu?
Ni chuma, kilikuwa ni chuma cha hatari pale Khurasana, akiitwa ni muqtada, ni mtu mwenye kufatwa, aliman aqilan fadilan, Sheikhul Islam.
Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allah. Allah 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 Allah.
Na sio peke yake, na yeye amechukua kwa shekhe wa wakati wake. Bwana mmoja alikuwa anaitwa Ismail bin Jafar, ni mwamba kweli kweli, na yeye amechukua kwa shekhe wake, ametajwa pale Muhammad bin Abi Harmala. Ukiangalia ile miamba iliyotajwa pale, wallahi mimi kwanza niwaambie vijana, pamoja na kuchukua hadithi, wachukua na elimu taarikhi kuwaona wale watu. Ukienda kule kwenye kitabu cha Abu Daud hadithi ya 2332 utaenda kuona amesema babu idha ru'ya lihilali bibaladin qabla al-akharina bilailatin, mlango unaozungumzia mwezi utakapoonekana katika mji fulani kabla ya miji mingine kwa usiku mmoja. Maana yake Abu Daud anaonyesha kwamba kuna mwezi unaweza kuonekana mahali kabla ya miji mingine kwa usiku mmoja. Nini kifanyike? Akaweka hadithi hii hii ya Quraib, tena yeye amechukua kwa shekhe lake Musa bin Ismail.
Ni nani mwamba huyu?
Musa bin Ismail al-Minqari al-Basri ni mwanachuoni aliyefariki mwaka wa 223 Hijiria.
Allah. La ilaha illallah. Allah.
Katika wanafunzi wake wa Musa bin Ismail al-Minqari ni al-Imam al-Bukhari. Ndio ulikuwa msimamo wake huo. Al-Imam Nasai katika hadithi ya 2111 wakaangalie. Al-Imam Tirmidhi katika hadithi ya 693. Na hivyo, na huu ndio ulikuwa msimamo wa Imam Shafi'i. Na Al-Imam Shafi'i ni al-mujaddidul qarni thani.
Allah.
Wameeleza, Mtume ameeleza kila mwisho wa karne Mwenyezi Mungu analeta mayujaddidu din, mtu wa kuja kuhuisha dini.
Allah.
Kwenye karne ya kwanza ni Umar ibn Abdul Aziz, kwenye karne ya pili ni Al-Imam Shafi, kwenye karne ya tatu ni Ibn Suraij, vyuma hivyo.
Allahu Akbar.
Kwenye karne ya nne ni Al-Imam Al-Hakim An-Naisaburi, na ndio ulikuwa msimamo wake.
Ya salam.
Kwenye karne ya tano ni Al-Imam Al-Ghazali, na ndio ulikuwa msimamo wake.
Ya Allah.
Kwenye karne ya sita ni Al-Imam Nawawi, na ndio ulikuwa msimamo wake.
Ya Allah.
Kwenye karne ya saba ni Ibn Daqiq al-Eid, na ndio msimamo wake. Vyuma vyote hivi unaweza kusema havikuwa na dini. Yaani mpaka zimekuja simu hizi ndio zimerekebisha dini. Nyuma kote hakuwa na dini mwalimu.
La ilaha illallah.
Huu mwezi sio wa BAKWATA. Ni msimamo toka sahaba Abdullah ibn Abbas, ni msimamo wa Imam Muslim ameweka mlango wake kwenye hadithi ya 1087, ni msimamo wa Abu Daud ameweka hadithi ya nambari 2332, ni msimamo wa Imam Nasai ameweka hadithi kwenye nambari ya 2111, ni msimamo wa Imam Tirmidhi ameweka hadithi hiyo kwenye nambari ya 693. Ni msimamo wa vyuma na miamba ya elimu, sio mwezi wa BAKWATA mwalimu.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji Babu Salaam Online TV, mambo yanakwenda vizuri na nasema kwamba unaendelea kustafidi na mambo yanaendelea vizuri sana. Mahala popote ulipo katika ulimwengu, hii ni Babu Salaam Online TV bana. Sheikh Muhammad, tukushukuru sana na tuweze kufikia tamati sasa baada ya kuwa umetueleza kwa upana wake na Watanzania kwa ujumla, Waislamu wote duniani wameelewa kwamba wanatakiwa wafanye nini katika miji yao. Manake kama tulivyozungumza hadithi hii mashuhuri ambayo imezoeleka katika na hasa hii hadithi inakuja kutajwa sana wakati wa mwishoni, nyakati kama hizi ambazo tunasema nyakati za lala salama, Shabani mwishoni, ama unakwenda Dhulqaada,
Nyakati kama hizi. Ramadhani unamalizia mwishoni, uingie kwenye Eid al-Fitr, kwenye Eid al-Adha, kwenda kutajwa sana hadithi hii.
kwenye Eid al-Fitr, kwenda kule maana Dhulqaada kwenda Dhulhijja, mwishoni wa Dhulqaada kwenda Dhulhijja, hadithi hii husemwa sana.
Naam. Naam. Na mimi niwakumbushe vijana wa Kondoa, nikiwa mimi ni katibu wa jumuiya vijana wa Kiislamu. Vijana wa Kondoa, someni, acheni kukurupuka, nendeni mkasome hiyo hadithi kwa nambari nilizozitaja, kisha nendeni fuatilieni muone hao sanadi wapokezi waliopokea hiyo hadithi, nenda kaangalia ni thiqatun.
Allah, Allah, Allah.
Kamsomeni Quraibu mwenyewe, Abu Muslim, Quraib ibn Abi Muslim, Abu Rishdin, ni katika kibari thiqatin. Na wakumbusha vijana wakaangalia huyu mtu ni nani, alafu unaweza kumlinganisha na nani katika ulimwengu wa sasa, si ndio?
Ni nani? Ni kabisa.
Ukamsome Yahya ibn Abi Yahya ni nani, kisha umlinganisha na nani katika ulimwengu wa sasa. Na unajua watu wa vijana nadhani wanakosa ile madini haya. Wanavyosikia mitandao watu wanazungumza mwezi wa BAKWATA, mwezi wa BAKWATA, wanaona BAKWATA kama dude fulani hivi lililoanzisha dini. Hii dini sio ya BAKWATA rafiki yangu. Mufti bwana atulie, na niwahimize pia viongozi wote, mashehe wa mikoa, hadithi hii waitaje kwenye mikoa yao na vijana wasomeshwe. Mashehe wa wilaya, hadithi wakumbushe kwenye wilaya zao, mashehe wa kata na mufti na wale wote wanaomsaidia. Kuna watu wanaweza kuamini kweli ni mwezi wa BAKWATA, na nyinyi mnasubiri mwezi wa BAKWATA. Sio mwezi wa BAKWATA, ni vitabu vinavyozungumza haya masail.
Nirudi kwa kumalizia kidogo hapa, na hasa katika kuliweka sawa hili neno BAKWATA.
Naam.
Wewe kwa ufanisi wako hasa unaelewa nini hapa kinachoendelea?
Ni watu wanajaribu kuingiza upotofu kwa sababu tu ya chuki pengine na hiki chombo cha BAKWATA. Kwa hiyo wanatengeneza lugha za kufanya kwamba hii dini sasa ni ya BAKWATA. Sasa mtu akitajia BAKWATA Alafu zikatajwa sifa za viongozi pengine wa fulani fulani katika BAKWATA, na mtu pengine ampendi yule kiongozi anaona na huu mwezi ndio wa kwake, ni mwezi wa BAKWATA, anaachana nao. Kaangalia Al-Imam Shafi ameeleza haya masail na wanafunzi wake waliokuja kina Al-Imam Al-Muzani. Imam Shafi alikuwa anamsifu Muzani, anasema Al-Muzani nasiru madhhabi, Muzani ndiye atakayenusuru madhhabi yangu. Alipoweka Mukhtasar Al-Muzani kilikuja chuma kingine Abul Maali, Imam Al-Haramain.
Nani mwamba huyu?
Abul Maali ni Imam Al-Haramain, alitengeneza kitabu Nihayatul Matlab, ni sherhe ya Al-Muzani. Akaweka masail Albasitu, Alwasitu, Alwajiz, ni mukhtasari ya ile Nihayatul Matlab. Alipoondoka Nawawi akaja Imam Rafi akatengeneza Al-Muharrar. Alipoondoka akaja Imam Nawawi akatengeneza Minhaji Talibin. Ikafanyiwa sherehe nyingi Minhaji Talibin, Tuhfatul Muhtaj, wakaangalie ya Mufti wa Maka Ibn Hajar Al-Haytami. Sasa naye alikuwa ni wa BAKWATA. Sasa kama BAKWATA iko kama Saudia basi ndio kufuata.
Bwana ndugu zangu wapenzi watazamaji Babu Salaam Online TV, niweze kufikia tamati sasa baada ya kuwa tumepata elimu kubwa ambayo inaendelea hapa hasa katika kinywa cha ndugu yetu Sheikh Muhammad Hussein Ndoro. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.